Ndugu zangu, tukio hili la futari hapa kwetu Mbeya limekuwa likifanywa sasa na taasisi tofauti na waheshimiwa wetu tofauti, na limekuwa endelevu. Tunamshuhudia sana Mheshimiwa Spika akiandaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mara kwa mara akiandaa, na mstahiki meya akiandaa, hata mkuu wa wilaya akiandaa. Kwa kweli ni tukio ambalo linaendelea kwa sababu lina tija ndani yake. Na miongoni mwa tija kubwa na nzuri ambayo inapatikana ni namna ambavyo tunaweza kukusanyika kwa pamoja, tukakaa kwa pamoja, tukajenga mahusiano na tukaondoa ile mipaka ya kuwa mbali baina yetu. Ukaribu unazidi kuwepo baina yetu, upendo unazidi kuwepo baina yetu. Pale ambapo mambo hayo yatatamalaki, upendo, ukaribu, umoja, hakuna shaka kwamba maendeleo yatakuwepo. Hakuna shaka kwamba watu wataishi kwa amani na furaha kubwa. Ndugu zangu, hali sasa hivi inatisha. Hali ya mmomonyoko wa maadili inatisha katika jamii yetu, kama ambavyo pia kidunia hali ni mbaya zaidi. Sasa kama hivyo ndivyo, vitu kama hivi vya dini, mwelekeo wa kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu ndiyo njia sahihi na ndiyo suluhisho lililokuwa kubwa na zuri kuiepusha nchi yetu na janga ambalo lina hasara kubwa sana. Tunalea vijana wetu tukitaraji kwamba wataturithi, tukitaraji kwamba wataendeleza nchi yetu. Lakini pale ambapo sasa vijana wetu watakuwa wakiharibika kwa tabia chafu na mbaya, hakuna shaka kwamba nchi yetu itakwenda mrama. Kwa hivyo mambo haya ya kidini, naishukuru sana serikali yetu kwamba pamoja na kwamba yenyewe inajinasibisha kwamba haina dini, lakini mara zote serikali imekuwa karibu na watu wa dini. Serikali imekuwa ikiona kwamba lazima fursa nzuri iwepo ya mambo ya kidini, kwa sababu katika kufanya hivyo ni wazi kwamba nchi itakwenda vizuri.
Sisi kama Jukwaa la Wakristo tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya kupinga na kukataa aina na dalili zozote za ukatili na matendo maovu. Kwa kusema hivyo, pia tunaungana na nyinyi pia wenzetu, ndugu Waislamu, kwa ajili ya kuyakataa hayo. Sio mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu, hata kwa ajili ya mila na tamaduni zetu, yanaharibu kizazi hiki na kijacho. Kwa hiyo jambo hili tunatuleta pamoja kwa ajili ya kuiangalia hayo pamoja. Lakini pamoja na hayo, sisi pia ni wajumbe wa amani. Tunatamani sana kuungana pamoja na serikali, lakini pamoja na jamii yote ya watu wa Mbeya kuhubiri na kuitaja amani, kwa sababu ile hali ya kukaa pamoja na hali ya kimaendeleo ndani ya jamii yetu haiwezi kutokea bila kuwepo na amani.